Kaka, habari yako?
Salama, tunaambie.
Unazungumzaje mchezo huu na tuambie kwa mtu ambaye hakujui unatokea wapi na Zanzibar umekuja lini na nini unatarajia dakika 90 za mchezo huu hapo saa 2:30 usiku wa leo?
Kama unavyojua naitwa Abduli Emmanuel Mapunda, na kwa kuzungumzia Yanga kiufupi, Yanga ni haizuiliki. Tarajia mvua ya magoli leo. Sawa? Ikishinda chini ya 5 nitafute nauli yako nalipa mimi. Sawa kiongozi? Hiyo timeisha.
Asante sana. Nimeshaidiwa nauli ya kurudi na hapo 30,000 iwapo Yanga itashinda chini ya goli 5. Kaka, habari yako?
Nashukuru salama za asubuhi.
Salama, tuambie shughuli zako za hapa leo katika uwanja huu wa Amani. Nini unatarajia, jambo lenu lipi kubwa leo Yanga? Najua hamna jambo dogo.
Kwanza kabisa nataka kutanguliza salamu kwa Mwenyezi Mungu, tunashukuru, lakini mimi natokea maeneo ya Dar es Salaam, Kitunda Lelini, kama unapafahamu maeneo ya Gongo la Mboto. Sasa sisi kilichotuleta huku ni kuja kukusanya hela za mama tu, cha kwanza. Kwa sisi kama sisi hatuna mpinzani mwenyewe, kama unavyojua wananchi hatuna shughuli ndogo. Kombe lolote ukiliweka uwanjani sisi tunaondoka nalo. Na tukitoka hapa tuna goli zetu karibia 7-8. Tunachohesabu sisi tunahitaji pesa, afu tukitoka hapa tunaenda kuungana na ndugu yetu Mr. Mapululu, tunaenda kufanya kazi yetu kwenye Benjamin Stadium Mkapa.
Asante sana. Yupo kaka ambaye pia yeye anafanya shughuli za kuuza jezi katika uwanja huu. Atuambie ametumiaje fursa hii ya kiuchumi katika eneo hili. Jina lako?
Kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Salum, natokea Dar es Salaam. Tunatumia fursa hii kwa sisi vijana kwa sababu tunapambana, tunavuka maji kuja kutafuta, si unajua kukaa bure mtaani inakuwa ipendezi. Kwa hiyo tunashukuru sana timu kama hivyo kutumia fursa kuzileta kama huku majini Zanzibar, sisi tunakuja tunapambana, ikiwa kule taifa tunapambana pia. Tunashukuru Mungu JSM, tunashukuru Mungu uongozi wote unasimamia michezo kwa taifa kama hivi tunapambana, tupo katika utafutaji inshallah.
Hali ya biashara unaionaje?
Namshukuru Mungu ingawa siku mbili tukuja, sababu hapa nitangulia tangia juzi, siku mbili zikuwa mambo yalikuwa sio mazuri, lakini kwa leo kidogo maana Mungu afanya wepesi, mambo yakawa vizuri kidogo.
Asante. Asante sana. Naye mwingine mashabiki wanazidi kukusanyika hapa. Jina lako, tuambie matarajio ya timu yako na wanazungumziaje kabisa kikosi kizima cha leo.
Bwana, kwanza naitwa Mudi Yanga, mzee wa Element. Nimewasili leo hapa Amani na mimi nimefuata alama tatu na kutua kwenda hatua ya makundi. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga na ndugu zangu kibao wanatoka Dar es Salaam wanakuja. Nawaambia Zanzibar ni shwari na amani, atakaye aje, tunachukua alama tatu, tunatinga hatua ya makundi. Ushindi ni muhimu.
Asante sana. Bin Zuberi, nadhani umewasikia mashabiki wa Yanga kile ambacho amekisema na matumaini ya timu yao kuelekea mchezo huu hapo saa 2 katika dimba hili la New Amaan Complex. Saa 2:30 ndo mambo yote yataanza hapo, na dakika 90 za mchezo huo ndizo zitakazoamua nani bingwa.